Karibu, naitwa Johaness John, Love Life Coach. Leo tuna mada inasema hivi kwamba sawa, unamhitaji umrudishe ex wako, lakini kabla ya kumrudisha ex wako kuna maswali lazima kwanza ujiulize, na maswali yale yatakusaidia udetermine kwamba je, huyu akija kwenye maisha yangu ina maana atakuwa wa thamani? Akija kwenye maisha yangu atasaidia mimi nivuke daraja fulani kwenda daraja lingine? Maswali lazima ujiulize hapa kwamba je, huyu ex wangu namhitaji kwa pasenti ngapi? Huyu ex wangu atakuwa na mchango gani kwenye maisha yangu? Huyu ex wangu je, atajirudi aache ile tabia ambayo ilileta ugomvi, yuko tayari ameshajirekebisha? Huyu ex wangu ina maana nitaweza kudumu naye kwa muda gani? Je, yupo receptive? Atakubaliana hali halisi itakayoendelea kwenye mahusiano yetu? Je, mimi nimeshabadilisha, nimeshapanda hadhi, nimeshabadilisha mfumo wa maisha yangu? Nataka nikwambie kwamba sawa, yawezekana ni mhanga na unahitaji ex wako arudi, lakini usipoweza kujua kwamba ex wako ili arudi, basi anahitaji akute hali kwako ni tofauti na jinsi alivyoiacha. Situation ya maisha yako imepanda daraja ukilinganisha na jinsi alivyoiacha. Mawazo, fikra na tabia ambazo ulikuwa zinaendesha maisha yako au ulikuwa unazo ambazo huenda zilileta changamoto mpaka aondoke, je, zimeshaondoka kwenye maisha? Maswali mengi lazima ujiulize. Ni sawa umemisi, ni sawa unamhitaji, ni sawa unahitaji arudi. Je, una kila kigezo kinachohitajika ambapo akirudi sasa yasije akarudia yale yale, akirudi sasa isije ikawa ni tatizo juu ya tatizo, akirudi sasa lisije likawa ni chanzo cha maumivu makubwa zaidi. Watu wengi kwa sababu ya uhitaji mkubwa wamejikuta kwamba wanapambana warudishe ex zao, lakini kumbe hawajarekebisha zile tabia zilizosababisha, kumbe hawajaweka mambo sawa ya yale mambo ambayo yalileta changamoto kwenye mahusiano yao. Nataka nikwambie kwamba unamhitaji sawa ex wako, lakini waza haya mambo, fikiria hili jambo na tafakari juu ya pasenti ngapi umebadilisha maisha yako. Ni kwa kiasi gani sasa ni tofauti na mtu wa kipindi kile? Ni kwa alama gani umeweka kwenye maisha yako ambayo imeonyesha kwamba umepanda daraja, umepanda hadhi, sasa ni mtu bora wa thamani ambaye hautomuumiza hata akirudi. Au akirudi basi hatoleta mzigo, hatokuwa ni changamoto, hatokuwa ni kikwazo tena kwenye maisha yako. Maisha yako lazima upange mipango. Kabla ya kuchukua maamuzi yoyote lazima ukae tafakari. Ona, haya maamuzi ninayoenda kuyachukua yana advantage kiasi gani na yana disadvantage kiasi gani. Hapo ndo utachukua maamuzi ya busara, na akirudi kwako hatokutesa, hatokuendesha, hautoteseka, bali mtakuwa wenye furaha kwenye mahusiano. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana and see you on the next lesson.